Lakini nilipopita na kufika kwenye ofisi ya mheshimiwa mbunge, niliona wageni niliowaona ni tando, baibui na vumbi, na imefungwa toka najulishwa mwaka 2010. Na kwa maana hiyo nikajiridhisha na kuridhika kwamba huyo aliyepewa ofisi hiyo alikuwa hana kazi wala kuwa na matumizi na wala kuwa na nia ya kuja kuwatatulia wananchi matatizo ambayo kwayo ndo kazi aliyopewa nao walipomchagua.
Mbunge mwenyewe au wasaidizi wake kuona kama ni kwa nini walikuwa wamefikia hatua hiyo kwamba wasitumie hiyo ofisi.
Mawasiliano pekee inaweza kufanya ni kwa wananchi kuona kwamba wahudumiwi. Huo ndo mkataba uliopo kati ya wananchi na ubunge, kati ya wananchi na serikali yao. Kwa hiyo wale, kwa sababu ndo waajiri wetu na ndo wenye haki ya kuhitimisha mkataba wa kazi zetu, na wale ndo matajiri wetu, wale ndo nawasikiliza zaidi. Yeye mimi kumtafuta mheshimiwa mbunge na kumuuliza kwa nini uitumie ofisi wakati naona ofisi iko wazi, ni kuendeleza urasimu na michakato na hatua ambazo ndo mara zote zimekuwa zikiendeleza urasimu kwenye serikali hii. Kwa hiyo mimi nimefanya maamuzi. Kama kuna lingine kuhusu maamuzi hayo, basi halitafanyika, halitawezekana. Kubwa ni kuhusu utekelezaji wa maelekezo mahususi kwamba hii ofisi bunge inaonekana hahitaji wala hana nia ya kuhangaika na kero za wananchi. Dhamira yake wala sio hiyo aliyoiombea ubunge. Na kwa kuwa mimi ninashinda na wananchi hapa ambao Mheshimiwa Rais ametuelekeza tuje tuwaondolee shida zao kwa namna yoyote ile, nina furaha kuwajulisha kwamba maamuzi hayo hayatabadilika.